Inawezekana unataka kumwambia ila unasita, unakataa, ulimi kata kata, unakataa kutoa neno juu yake. Sasa ukishaona kwamba umemwona ni mwanamke au ni mwanaume, umempenda, lakini ulimi unakataa kabisa kusema jambo, kigugumizi kinakusonga, hali ya wasiwasi inaanza kukusonga na kuvamia, hadi unakuta umetengeneza ile aibu na at the end of the day unashindwa kusema jambo. Sasa kitu ambacho nataka nikushauri pale kwamba umeaibika sasa mbele ya mwanamke au mbele ya mwanaume, umeshindwa kusema jambo lolote ambalo ulikuwa na kusudi nalo kwa sababu ya kushindwa kuongea, kukosa ile consciousness na confidence, na ukaamua sasa kile ulichoamua ukifanya ukaona hauna uwezo wa kukiendeleza. Ufanyeje? Na upo mbele yake na haujatoka, ufanyeje? Kitu ambacho naweza nikwambie kwanza, badilisha ile topic ya kirahisi sana, kirahisi sana, badilisha topic. Inawezekana ulikuja sawa kwa nia ya kutaka kutengeneza connection. Sasa hivi njoo kwa nia ya kutaka kuuliza jambo fulani ambalo ulifahamu. Jifanye kama mgeni sehemu au kuna kitu unataka taarifa yacho kuijua tofauti na mahusiano. Ukishakitengeneza kile kitu, ukakiumba story fulani, ukamweza kumuuliza hivi kwa fulani au sehemu fulani hivi ukiwa unaenda ni sehemu gani? Inawezekana wewe nia unamsogelea hivi, unamkaribia, nia ni madhumuni kumsimamisha ili either umuombe. Sasa inawezekana ulikuwa na mawazo kwamba nimuombe namba au nimwambie neno na kupenda ili mradi tu roho yako itulie. Sasa umefika, umeduana, umeshindwa kufanya jambo kama hilo. Wewe mwambie bana, nisikilize, labda fulani bin fulani, mimi hapa kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize, sijui utaweza kunisikiliza au utaweza kunisaidia. Basi muulize kitu kingine tofauti kabisa na mahusiano. Hicho kitu kitakupa confidence ya kuweza kuexpress, na kadri mtakavyoenda, kwa sababu amesha kuangalia, hata siku nyingine kumwendea na gia ya mapenzi itakuwa ni rahisi, kwa sababu atakuwa amesha kuona, na unaweza utumie kile kigezo kwamba ni mimi hapa niliyekuulizaga sehemu kitu fulani siku fulani, lakini ngoja nikwambie kitu leo, ukweli nataka nikwambie, siku ile niliamua niseme hivyo ili tu nikuone, kwa sababu nilikuwa ninapenda sana hata tuzungumze hata neno tu nikusikilize. Basi ukishamwambia hivyo mwanamke anasema au mwanaume anasema ina maana huyu yani siku yote ile kuniambia ilikuwa ni kwamba alikuwa hataki kitu fulani, kumbe alikuwa anataka mimi. Kwa hiyo na yeye mwenyewe unakuta umeshamkuza. Na mimi huo ujuzi niliutumia hata kupata mpenzi wangu, kwamba unakuta unamvigia, unatengeneza mazingira fulani ya mwanzo, alafu baadaye unakuja kwa gia na unakuja unampa story baadaye kwamba haikuwa nia ya kumuuliza kile kitu, bali nia yake ilikuwa ni yeye. Hapo inaonyesha kwamba ulikuwa unampenda kweli, na inaonyesha hali fulani ya kumhitaji, na hapo itakuwa ni rahisi sana kwamba umetengeneza njia ambayo itakupa matokeo ya haraka sana. Asante sana.